Ni gari rahisi, rafiki kuiendesha. Wanawake wanauliza manual au automatic, naambia hii ukiweka tu, ukiwasha hivi, ukikanyaga gari inaenda, huna haja ya kubadilisha gia. Sasa una watu aina yangu wako wengi sana, watu ambao wana tabia za kujiuliza maswali. Sasa kila mtu ana hatua zake. Mwingine anaishia kujiuliza, mwingine anajiuliza anaenda hatua moja, mwingine anajiuliza anaenda hatua ya pili, ya tatu. Mimi sikukubali. Nikasema iko siku nitatengeneza gari. Ili vuguvugu la habari hizi za kimazingira kwamba bwana dunia inakokwenda sasa hivi inatoka, tukabadilisha gia angani, tukasema tusitumie tena engine ya petroli au diesel, isipokuwa tuende straight sasa kwenye umeme. Sasa hii ni tofauti ya speed itakayokuwa inakuja. Alafu hii hapa ni wiper, unaelewa? Alafu nikipiga hesabu na kuja kupata inafika hata milioni hata 4 kwa mwezi. Umeona? Lakini mimi nimelishusha hesabu nikasema tufanye milioni 3,500,000 ukichanganya na kodi ya eneo ambalo unalipa. Sasa ukizidisha unakuja kukuta karibu milioni 70 umeiweka pale. Bei yake iende sambamba na bei ya aidha hivi vigari ama vidude vya miguu mitatu ambavyo vinacheza milioni 8 9. Mimi sina wasiwasi kuhusu swala la mafundi, lakini spare kwa maana ya parts za magari, kwa mfano milango, mtu amegongwa gari yake mlango umeharibika kabisa, anataka mlango mwingine, hizi parts sisi tutakuwa tunazitengeneza kwa wingi. Kwa hiyo tutakuwa tuna department ya kuhakikisha pamoja na kwamba tunatengeneza milango mingi kwa ajili ya kuassemble gari, lakini pia kutakuwa kuna milango inatengenezwa isafirishwe tu kama sehemu ya parts ambazo zipo. Swala la vibali, leseni, hivi vitu vyote, yani serikali inatuunga mkono sana. Ni sisi tu, kila kitu kiwe tayari, tutaelekezwa hapa fanyeni hiki, hapa fanyeni hiki. Sasa hivi namalizia vitu vichache sana ili niweze kupata usajili TIC. Wazee, vile vitu tumetengeneza wenyewe. Plastic unayoiona pale yote nimetengeneza mimi kwa mkono wangu. Umeelewa? Bati tumelishape sisi wenyewe. Umeelewa? Mimi sijui tu kuchomea, ndio wanachomea vijana wangu, lakini swala la kushape na mimi kazi yangu kubwa ni kuangalia vipimo.
Kwa sababu hakuna injini huko mbele, unaweza ukaweka kitu chochote ambacho unahitaji mwenyewe.
Masudi ametengeneza gari ya umeme, wewe unafanya battery swap. Umeona? Mtu anakuja akifika pale ndani ya dakika 2 inatolewa beti zake zinachomolewa na hivyo, maisha yatakuwa ya ajabu mno. Hivi vitu tusisubiri watu wa mataifa mengine watufanyie jamani.
Nimependa yani kwa jinsi muundo wake ulivyotengenezwa kwa ajili ya usafiri, unaweza tukafanyia hata deliver. Yani nimekapenda kwa staili hiyo.
Akiruhusu kuuza na mimi nitaingia kwenye bid. Yes, nimekapenda kajamaa. Hata nimefunga safari kuja nikaone kenyewe.